Kati ya shughuli kubwa ambazo zinafanywa na bandari ya Mtwara ni pamoja na makaa ya mawe. Huenda wengi wakawa wanajiuliza makaa ya mawe haya yaliyo mengi katika bandari hii yanatoka wapi, lakini pia baada ya kufikishwa hapa yanaelekea wapi, nini kazi yake? Maswali ni mengi, lakini kikubwa tulichokifanya kama Global TV ni kuhakikisha tunampata mwenyeji wetu ili aweze kutueleza zaidi na kujibu yale maswali yako ambayo wewe unatamani kuyajua kuhusiana na makaa ya mawe. Mimi ni Anna Mbawala, kama ilivyo ada nipo na Robert Asgard. Kiongozi, kwanza pole sana na majukumu na hongera kwa kazi.
Asante, asante, asante na karibuni, karibuni Ruvuma Coal. Kwa jina
Asante sana. Kwa majina yako unaitwa nani na una cheo gani kwenye bandari hii?
naitwa Andrea Matayo, ni mfanyakazi wa kampuni ya Ruvuma Coal. Cheo changu mimi ni msimamizi wa site ya Mtwara. Mimi ndio ninaosimamia kupokea mkaa unaotoka paka kufika hapa, paka kuhifadhi hapa, paka kusafisha kwenye meli. Mimi ndio ninaosimamia. Kwa kifupi, makaa ya mawe tunayapata mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Mbinga, kata ya Rwanda, kijiji cha Paradiso, ndiko yanakotokea makaa mawe. Huko ndiko uliko mgodi ambao ni mgodi wa kampuni ya Ruvuma Coal. Kwa hiyo hapa ni site ambayo tunakusanya, ukishakamilika mzigo wa ngozi zile tani zinatakiwa, ndio meli inakuja tunapakia.
Bila shaka huko yanapotoka yanakuwa ni makubwa. Ni kitu gani ambacho kinafanyika mpaka yanakuwa madogo madogo katika hali hii ambayo tunayaona?
Yakisha lipuliwa kule mgodini, yanapelekwa, kuna kitu kinaitwa screen au kwa Kiswahili tunaita karasha. Lile karasha ndio linachambua makubwa na madogo, tunapata kama aina tatu nne za material. Kwa mfano hapa tunasafirisha crushed ambayo ni ile ya upande wa kulia kwetu, na hii hapa nyuma kwangu inaitwa cobbles.
Haya makaa ya mawe yanaonekana ni mengi, pengine haya yote yanayoonekana hapa ni malori mangapi au ni kiasi gani, na kwa nini yapo mengi kiasi hiki?
Kwa wastani mzigo kama ule wa pale na ni crushed ule ambao umeshakamilika wenyewe ni kama lori 2000 zinazokusanya kuleta kukusanya huo mzigo ambao ni tani 60,000 ambao ndio utasafirishwa wiki hii inayokuja, utakuwa uko tayari, meli itakuwa imeshafika usafiri. Kwa wastani huwa hapa unaitwa cobbles, mpaka sasa hivi ni tani 12,000 na wenyewe unasafirishwa kupelekwa Misri.
Kuna tofauti gani kati ya haya ya hapa na yale ya kule?
Inategemea sasa nani kiwanda kule wanahitaji ukubwa gani. Unaona hawa inategemea na kiwanda chao na wale wanategemea kiwanda chao, ni mahitaji ya mteja na sisi tunamwandalia.
Na hasa makaa ya mawe shughuli yake kubwa hasa ni ipi?
Shughuli yake kubwa ni nishati mbadala. Mfano hapa Tanzania viwanda vyote vya simenti, viwanda vyote vya nondo, viwanda vyote vinavyotengeneza tiles na mambo mengine vinatumia mkaa mawe ili kupunguza. Kama tungetengeneza simenti yetu hapa Dangote kwa kutumia umeme, tusingenunua bei hii ambayo iko kwenye soko. Kwa hiyo gharama inakuwa imepunguzwa kidogo na mkaa mawe.
Kwa sasa hivi kulingana na mahitaji hasa ni nchi zipi ambazo zimekuwa zikihitaji sana makaa ya mawe kutoka Tanzania?
Kwa wastani kwa hapa Afrika Mashariki, mteja wetu mkuu ni Uganda, Kenya, Kongo. Tunapeleka mkaa kwa wingi sana. Kwa nje tumeshapeleka India, nje ya Afrika tumeshapeleka India, na meli iliyotangulia ilipeleka mkaa wa mawe Uholanzi. Na sasa hivi tuna supply kwenda Afrika Kaskazini, Afrika Kaskazini Misri tumeshapeleka, Afrika Magharibi tumeshapeleka Senegal, na kuna mzigo mwingine unaenda Ivory Coast, meli itakayokuja.
Ikitokea siku mkisema kwamba leo tumesafirisha makaa ya mawe mengi zaidi, inakuwa ni kama kiasi gani?
Tangu meli zote zilizokuja tumesafirisha wastani wa tani 59,000. Hii inayokuja ndio tutasafirisha mkaa mwingi zaidi, kwa sababu ni 60,000.
Naona kama kuna maji ambayo yanamwagia makaa ya mawe. Hii ni kwa sababu gani hasa?
Hii ni kwa kupunguza vumbi. Kwa hiyo hii mashine mnayoiona hapo nyuma kwako inatoa kama moshi, ule moshi unakuwa kama mvua. Lile vumbi linalotumika ikutana na unyevunyevu linazama chini, linakuwa haliendi mbali zaidi.
Kwa kumalizia, kwa wastani eneo hili la makaa ya mawe Ina wafanyakazi wangapi?
Wafanyakazi tuko watu 14. Tuko watu 14. Kuna maoperator, kuna wakuu wa meneja, na sisi kama supervisor, wasimamizi, wasaidizi wa meneja na madereva tunao hao wanaendesha waterboza za maji. Kwa hiyo jumla tuko watu 12 site hii hapa Mtwara.
Nikushukuru sana.
Asante, karibuni tena. Msichoke kututembelea.
Asante sana. Mtazamaji, kama ulivyoweza kumsikia akitueleza zaidi kuhusiana na matumizi hasa ya makaa ya mawe, mahali yanakopelekwa baada ya kufikishwa hapa kutoka kule mkoani Ruvuma. Mimi ni Ana Mbawala, nikushukuru sana kwa kuendelea kuifuatilia Global TV Online.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.